Jua tutaendelea kupata hizo pesa.
Now to a story that, of course, shocked many in the previous week. Kikuyu elders from Kiambu have explained that the recent incident in which a Mugumo tree fell, causing fear among residents. The elders assured locals that nothing wrong would be happening following the incident. They, however, asked residents not to use wood from the tree except for the elderly women. They were speaking during a cleansing ceremony held at the area where the tree fell. According to the community, when a Mugumo tree falls, it signifies that the community was on the verge of losing a big person.
Magathondeka.
Ngai.
Ngai witũ twĩtĩkĩrĩte nĩ wega.
Na sisi wote tumehakikisha na tukakubaliana pamoja, tukasema mugumo huu ulianguka kwa hiari ya Mungu mwenyewe bila shida zozote zetu ama za Kenya. Ni vile vile muda yake ilifanya ya kuiangusha, wakiwa nasema kugetha. Kwa hivyo ni wakati ya Mungu kugetha mti huo kimila, kama lazima iondolewe. Na mimi naona hii ni lazima, kwa sababu yako kwa shamba ya mtu, lazima ipewe wale ambao ni wazee, inapewa iheti wakongwe, wale wazee wanaume na wazee wanawake. Na hao kuna sababu, hao hawajui tofauti ya mti ya mugumo ama gani, kwa sababu wamezeeka. Hao wanaishi na Mungu. Mungu akitaka kuiota ataiota. Kuota ni ile kuweka kwa moto. Kwa hivyo hawa wana nafasi na wamepewa haki kuiota ama kuchoma ama kufanya chochote.
Indeed. Now to a top story we are following up on. All eyes will today train on Mount Kenya region as